Tukiweka hiyo pembeni, turudi sasa kwenye vyama vya siasa, vyama vya upinzani.
Ehe.
Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kwamba vyama vya siasa vyenyewe vinalilia katiba mpya, kwa maana ya vyama vya upinzani vimekuwa vikililia katiba mpya, lakini pia vikitaka tunasema kuboreshwa kwa katika baadhi ya sehemu, hata kama katiba haijabadilishwa, ili kwenye uchaguzi kuwe kuna ukomo, lakini pia uchaguzi wa huru na haki. Tumeona ambacho kimekuwa kinaendelea hasa Chadema. Umeshakuwa kada wa Chadema na umeshakuwa kiongozi kabisa ndani ya Chadema. Unachoona kinaendelea sasa hivi, unahisi Chadema inaweza kupewa nchi ikaiongoza vizuri? Ukiangalia wao tu wenyewe bado hawajasimama na kujipanga na kuwa kitu kimoja. Karibu sana baba.
Msichofahamu wa Tanzania, mtoto mdogo anapozaliwa hatembei mpaka baada ya miaka 2.5 3, sio?
Ndio. Ndio.
Alafu anaanza kutembea.
Ndio.
Umeshawahi kumwona mtoto wa miaka 2.5 anayeanza kutembea ambaye amemaliza siku bila kukwaruzwa?
Hapana.
Sasa vitu hivi ni vitu practical. Tatizo viongozi nyie mmejenga vichwa vyenu, anayepewa ni nani? Mtoto mdogo. Kwanza kumbuka, vyama vya siasa saa hizi vinapambana na polisi, vinapambana na usalama wa taifa. Mmefanya utafiti wa hilo? Mmeikemea? Hamkukemea, lakini mko tayari kulaumu na kunyoosha vidole kwa vyama vya upinzani. Hamjafanya kazi yenu. Mtoto mdogo huyo alitakiwa kulelea kwenye nchi za wengine. Unapoanzisha mfumo unailelea ile jamii. Kwetu vyama vinalelewa, msajili anavipiga rungu, serikali inapiga rungu, polisi anapiga rungu, jeshi la wananchi lenyewe halikuambiwa kwamba nendeni mkasafishe barabara na kuondoa takataka barabarani kwa sababu vyama vya upinzani vimeomba maandamano ambayo ni haki yao. Hamkuona? Lakini nani aliandika? Mlipigia kelele? Nani alitoka? Kwa hiyo tusiwe tuna judge vitu kwa kusukumwa. Na wengine bahati nzuri wanasema mmekuwa compromised. Mimi sijataka kutumia hilo neno kwa sababu hampendi kuangalia ya CCM, mnaangalia upinzani, mnaangalia madhaifu ya upinzani, kumbe madhaifu makubwa yako serikalini na kwa CCM.
Tutafika kwa CCM. Bahati nzuri umeshahudumu kote kote, kwa tutapazungumza pote.
Ndio.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa namna ambavyo umeelezea scenario hiyo, lakini bado lile lengo langu kuu la kunielezea kuhusiana na Chadema bado sijapata jibu kamili kutoka kwako.
Okay, Chadema kama Chadema mimi naiona iko mstarini, na kwa sababu iko mstarini, unaona nini iko mstarini?
Ndio. Ndio.
Ni kweli kwa sababu ya ile process ya kucheleweshwa, ilicheleweshwa kwa sababu kwa miaka karibu sijui mingapi, 5, 6 au 7 ilikuwa dormant, sio? Ilipaswa kuanza kufufua. Watu wake wengi walikamatwa, unajua wakati wa Magufuli pia watu wengi walikuwa ndani, hata na Mbowe mwenyewe ndiye akawekwa ndani vile vile kwa miezi 8. Lakini kwenye kila eneo, iwe ni vijijini, iwe ni kwenye serikali za mitaa, hali hiyo uliyoona kitaifa pia iliendea huko chini. Kwa hiyo wamefuka, wameamka. Sasa baada ya kuamka wamekwenda chama ambacho kwa miaka 7 haijafanya kazi. Hivi kwa nini CCM leo hujiulizi kwa nini sisi leo inaihangaikia? Si ni marehemu wale? Kwa nini unapata hofu na marehemu? Kwa nini unapata hofu na marehemu? Lakini kwa mwaka mmoja lazima uwape kongole. Kwa mwaka mmoja Chadema imeanza kujiunda upya toka chini na inafanya sasa uchaguzi wa kitaifa mwaka huu. Mwaka mmoja tu. Hebu Chadema sisi imefikia hatua hiyo, alafu kama itaamka.
Unaridhishwa na namna ambavyo tunasema uchaguzi huu na unaendelea ndani ya Chadema?
Siridhishwi. Siridhishwi na
Sasa kwa nini unasema ipewe pongezi Chadema?
ndio inapaswa kupongezwa kwa jinsi kwa mwaka mmoja huu ilivyojiimarisha, imeenda kusajili watu karibu kila kijiji. Hiyo lazima ipongezwe. Katika mazingira haya ambayo kila kitu unazuiliwa, polisi wanakufuatilia kila hatua, mtendaji wa kijiji anakufuatilia, lazima Chadema ipongezwe kwa hili. Mimi hiyo haina maana ya kwamba sioni yanayoendelea sasa ya sura hii ya mgogoro. Sura ya mgogoro ina mambo mengi ndani yake. Kwanza, Utambue kwamba mgogoro kati ya Mbowe na Lissu sio ni mgogoro wa kutaka Chadema kujiimarisha.
Tundu Lissu.
Inataka kutoka kwenye hali iliyokuwa nayo kwenda kwenye kujiimarisha. Sasa huo ni mgogoro. Hata ndani ya familia yenu, nyie mkianza baba yenu kila siku ni mtu wa kunywa pombe, mkaanza kupambana na baba yenu, na nimetoa mfano mbaya labda kwa sababu Mbowe sijamtuhumu kwa kunywa pombe.
Ndio.
Lakini natoa mfano ambao kila mwananchi ataelewa.
Ndio.
Mnakunywa, baba yenu anakunywa pombe, haleti chakula nyumbani. Mnakaa kikao, au kijana mmoja anaamka anasema, baba, sasa tumevuna mahindi tunaenda kuuza sisi, sio wewe. Namnyang'anya yale mamlaka. Wanawake wa Kilimanjaro waliwahi kwenye semina moja kutuambia wanatamani kukata kahawa yote.
Ndio.
Sijui kama uliwahi kusikia hiyo. Wanatamani kahawa yote ikatwe.
Ikatwa.
Sisi hatukuelewa. Baadaye wakanatuambia tunakata kahawa kwa sababu wanaume wakati wa kazi zote tangu kuandaa shamba mpaka kupanda miche, kuprune, kufanya nini, kazi zote anafanya mwanamke.
Ndio.
Mwanaume anaweza kuja tu kidogo kutusaidia. Lakini kahawa ikishaiva, imevunwa ikaingia kwenye gunia, mwanaume ndiye anabeba anaenda sokoni. Akienda sokoni harudi nyumbani kwa wiki nzima. Mfuko umejaa. Anaenda kutafuta nyumba ndogo.